Tumeingia mkataba na wenzetu wa TASWA ili tuweze kuwapa mafunzo maalum. Lakini hatutaishia kwa waandishi wa habari tu, tutajikita zaidi vile vile kwa wachambuzi wa habari za michezo. Kama mnavyojua sasa hivi wachambuzi ni wengi, lakini tumeona kwamba labda na viwango vyenyewe sasa vinakuwa vinaanza kuwa, tuangalie kwamba tuviweka katika viwango vya ubora, kwa sababu michezo yetu sasa hivi imeshaanza kukua. Ni vema safari ya kukua kwa michezo, hasa ile michezo ya kipaumbele ya serikali, na tutaongeza na mingine, tuiwekee mkazo katika kuwapa mafunzo waandishi wetu wa habari ya michezo waweze kutoa taarifa muhimu, taarifa sahihi na kwa wakati unaotakiwa.
Kwenye tasnia yetu kuna changamoto mbalimbali sasa hivi. Mojawapo ni tasnia kwa ujumla. Unajua huwezi ukasema labda ni fulani tukanyosheana vidole wewe, lakini kwa ujumla tumekaa sasa hivi tunasema vibaya. Wanasema kwamba ukisikia wanasema nyoka huwa anauawa kwa jina lake, lakini wengine hawana sumu. Wapo ambao wanafanya vizuri, lakini kwa sababu tu ya wengine sasa wanachafua au ya wengine wanaonekana kwamba hawafanyi vizuri zaidi, basi tasnia nzima inaonekana ina udhaifu. Lakini sasa tumechukulia hiyo kwa maana ya mapokeo chanya, si hatujaipokea, sisi tumechukulia kama mapokeo chanya kwa maana ya kuifanyia kazi kwa pamoja. Sote kwa pamoja tuna eneo mtu uko vizuri, kuna eneo ambalo mtu hauko vizuri. Ndio tukaja tukauzia wazo hilo wenzetu wa IPRT kwamba kwa nini tusifanye mafunzo. Mafunzo yetu kama alivyosema mkurugenzi kwamba yapo yale ya wazi ambayo yatakuwa ya kawaida ya muda mfupi kwa waandishi chipukizi, waandishi ambao wanaanza wanapata mafunzo hayo ya muda mfupi, lakini yapo mafunzo kwa ajili ya waandishi wa kada ya kati, waandishi waandamizi, wahariri wale, pamoja na wachambuzi kwa ujumla. Inawezekana wachambuzi wapo ambao hawana hata zile taaluma labda za kiuandishi au wanazo lakini kwa muda mrefu hawajakumbushwa, kwa sababu wakati mwingine tupo katika tasnia hatupati muda wa kutumikia muda wa kufanyia yale ambayo tulikuwa tumefundishwa shuleni au vyuoni huko. Kwa hiyo nao watapata mafunzo hayo. Lakini kuna eneo lingine muhimu katika makubaliano yetu ni eneo la kuwashirikisha wanawake maalum ya waandishi wa habari wanawake kwa ajili ya kuwapa mafunzo maalum, na hili tumeliwekea mikakati sahihi kabisa, kwa maana kwamba wapo waandishi ambao wanafanya vizuri wanawake kwenye mambo ya michezo, pengine nao wakijengewa uwezo zaidi basi watapiga hatua. Kwa hiyo niwashukuru, nirudie tena kuwashukuru IPRT. Lakini la mwisho ni sisi sasa wenyewe ambao tunatakiwa kwenda kufanya hayo mafunzo. Kuandaliwa mafunzo ni hatua moja, lakini pia kwenye utekelezaji au kwenye mapokeo hiyo ni hatua nyingine. Kwa hiyo nawashauri wenzangu, tutakapoanza utaratibu, maana sasa hivi leo tumefanya ni makubaliano hiyo, makubaliano ya ushirikiano. Baada ya hapo tutaanza kutengeneza utaratibu kwamba tuanze na hatua gani. Inaweza ikatuchukua miezi miwili mingapi kupanga huo utaratibu kwamba tuanze na nani. Basi wakati utakapopangwa, ikikuangukia hiyo fursa, ni vizuri sasa tukaitumia vizuri, tukatumia hayo mafunzo vizuri, ili tujaribu kubadilisha kile ambacho tunakitamani wote tuwe kitu kizuri. Nawashukuru sana.